Tulia. Angalia nyuma yangu. Angalia nyuma yako. Umeona nini?
Sikioni kivuli changu.
Kweli hauna kivuli. Lakini utakaporudi nyumbani usiungane na mganga pamoja na rafiki yako. Ukiungana nao takumaliza kabisa. Kumbuka kivuli chako nacho mimi. Alafu kuna kazi nataka nikuagize. Kwa sasa rudi kwanza nyumbani kapumzike.
Ni kazi gani hiyo?
Nimeshakwambia rudi nyumbani kapumzike. Kazi utakuta mbele ya safari.
Kizibo, ulikuwa wapi siku zote hizo? Kwenye simu hupatikani, pia hapa kijijini hauonekani. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Ya Mungu ni mengi Neema, na mpaka leo unaniona hapa ni jambo la kushukuru pia.
Du, pole, ulipatwa na nini?
Mimi na rafiki yangu tulienda kwa
Huyo ni nani? Unataka kumwambia siri zako?
Huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Hautaki kumwambia mtu yoyote siri zako. Alafu hautaki kukutana na jinsia tofauti na ya kwako mpaka utakapotimiza kazi yangu nitakayokupa ndani ya siku 7 zijazo.
Wewe unaongea na nani?
Sasa ni kazi gani hiyo? Maana tangu polini uniambia kuna kazi unataka unipe, lakini mpaka sasa sijui ni kazi gani.
Nilikwambia hivi, rudi nyumbani kapumzike.
Kizibo! Kizibo! Huyu mtu ana shida gani? Ndio mara ya kwanza tu tumekutana naye anakimbia. Sijui kapata na nini.
Hivi Nijo, tangu mwanao apotee nyumbani imekuwa muda gani?
Ni wiki 2 sasa tangia mwanangu ameondoka nyumbani. Nimejaribu kumtafuta kila sehemu, lakini sijafanikiwa kumpata. Na hadi sasa najiuliza mwanangu atakuwa ameenda wapi? Au yaani nachanganyikiwa ujue. Yaani kiukweli akili yangu kama mzazi haifanyi kazi kabisa sasa hivi.
Ni kweli lazima ufanye kazi. Asie pole sana rafiki yangu.
Bana nashukuru ijapokuwa yani siwezi kupoa. Mtoto wa pekee yule ujue.
Kweli kweli.
Muda mwingine mpaka najiuliza kwani mimi nimekuja duniani hapa kuhangaika kupata mateso.
Baba. Baba. Naomba nisaidie. Nateswa.
Bonge, nakuomba tafadhali Bonge, usimuumize mwanangu mimi. Njoo basi unichukue mimi. Kwa nini unamtesa mwanangu? Amekukosea nini? Makosa nimeyafanya mimi, sio mwanangu. Nakuomba tafadhali Bonge, niko chini ya miguu yako. Mwachie mwanangu.
Hana kosa, hana hatia yoyote.
Kama unajifanya unajua uchungu wa mtoto, kwa nini uliniua mimi? Mwanao ni naye na natamba naye.
Hivi wewe huwezi ukatumwa sehemu ukaenda haraka na ukarudi kwa haraka?
Mzee Kiguru, mi nilifika mapema tu nyumbani kwa mganga Kisute. Kwa bahati mbaya sijamkuta, nikaona nikae nimsubiri. Baada ya kukaa muda mrefu atokee, nikaamua tu nirudi.
Sasa kama umefika na haukumkuta, kulikuwa kuna haja gani ya kumsubiri? Umemwona yule binti?
Ndiyo nimemwona.
Nahitaji unyayo wake sasa hivi.
Mkuu, unyayo wake una kazi gani nao?
We, mbona unakuwa kama kokorochi alafu unabishabisha tu vitu ovyo ovyo? Mbishi mbishi. Nimekwambia nenda kaleta unyayo wake. Haya, na uwai kokorochi.
Mkuu, hapa mzigo wako.
Kazi nzuri sana, lakini una uhakika wakati unachota huu unyayo hujachota na kivuli chako?
Hapana mkuu, mi najua kanuni za kuchota unyayo wa mtu, hilo ondoa shaka. Lakini mkuu, bado hujaniambia una lengo gani na yule binti?
Nisikilize kwa makini James. Yule binti tunahitaji kumuua. Na tukishamuua msiba wake utakuwa na manufaa makubwa sana kwetu.
Sawa.
Samahani kwa kukustua. Nimekuja hapa, naomba uniambie ulipata tatizo gani? Kwa maana hata sikuelewi.
Haupaswi kujua kwa sasa. Nenda nyumbani kafanye mambo yako, na sihitaji kabisa ukaribu na wewe.
Unanipa maneno gani hayo? Haujui mimi ni nani kwako mpaka unanifukuza hivyo kama mbwa?
Neema, naelewa wewe ni nani kwangu, ila kwa sasa siko sawa kabisa. Nitakapokuwa sawa nitakutafuta mimi mwenyewe. Nenda.
Mimi hapa siondoki kama hujaniambia chochote.
Nenda nyumbani Neema. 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 Wewe. Neema. Amka Neema. Amka Neema, nitakwambia. Nitakwambia mimi alonisibu. Amka Neema. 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 Neema, amka nitakwambia. Nitakwambia mimi alonipata, nitakwambia. Amka. Amka.
Acha kelele. Acha kulia. Nilikwambieje? Kutana jinsia tofauti na ya kwako. Futa machozi. Nenda ndani kaniletee maji. Nenda ndani.
Karibu. Mwanangu Moni, umerudi? Umewezaje?